Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Hakika wewe unatupenda na sisi tunalitambua pendo lako pasipo shaka yoyote. Asante kwa ajili ya jioni hii ya baraka. Tuko tayari e Bwana kusikia kutoka kwako leo, ikiwa ni siku ya tano miongoni mwa siku tano ambazo Bwana umetupatia. Tunaomba uwepo wako na nguvu ya utukufu wako e Bwana ikamhudumie kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha ninyi mlioko hapa na wale wote wanaotutazama kwa njia ya mtandao. Leo ni siku yetu ya tano na ya mwisho ambayo Mungu ametupa katika kufunga, kuomba na kusikia neno lake. Utakumbuka kwamba ujumbe wetu umebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema wajibu wa kuishindania imani. Wajibu wa kuishindania imani. Na vifungu ambavyo tunakwenda navyo, tutasoma leo ile Yuda, andiko letu la msingi Yuda, na ule mstari wa 3, alafu tutaenda ule mstari wa 20 na 21. Biblia inasema namna hii: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mstari wa 20 anasema bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimalizie leo kwa swali hili la msingi hili. Kwa nini Yuda aliacha kuandika kwa habari ya wokovu akalazimika kuandika ili kuwaonya watu waishindanie imani? Nikawa najaribu kupima wokovu, kushindania imani. Yuda aliona nini? Alikusudia kuandika kwa habari ya wokovu, akaona uzito wote ukamsukuma kwenda kwenye kuandika habari za kushindania imani. Sababu kubwa ilikuwa ni nini? Nisikilize kwa makini tunapomalizia leo. Yuda alipata huo msukumo kwa sababu kulikuwa na tishio la wokovu kupitia mafundisho ya uongo. Kulikuwa na tishio la wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia mafundisho ya uongo. Sasa hatuwezi kuzungumza habari za baraka na mafanikio wakati njia ya kweli ya wokovu inatukanwa au inaharibiwa au inanenwa kwa uongo. Yuda akaona hapana, niwahubirie watu tu habari za baraka baraka wakati njia ya wokovu inatukanwa. Mimi niendelee tu kuandika habari za wokovu? Hapana. Kwa hiyo akalazimika kupambana na mafundisho ya uongo. Kwa sababu ndugu zangu, wokovu hauwezi kutenganishwa na imani ya kweli, haiwezekani. Wokovu unakwenda sambamba na imani ya kweli. Sasa kama imani ya kweli inabomolewa na mafundisho ya uongo, msingi wa imani unaharibiwa na mafundisho ya uongo, maana yake nini? Wokovu utaeleweka vibaya. Watu watautukana wokovu, watu hawataudhamini wokovu, na watu Watamkataa Kristo na neema yake. Kwa nini? Kwa sababu njia ya kweli inaharibiwa na mafundisho ya uongo, na kwa sababu hiyo thamani ya wokovu inapotea. Thamani ya wokovu inapotea. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo ni za kufundisha, lakini kuna nyakati ambazo ni za kupambana. Kwa sababu kanisa linahitaji kufundishwa, linahitaji kujengwa, linahitaji kufarijiwa. Lakini yanapotokea mafundisho ya uongo kupitia walimu wa uongo, viongozi wa Mungu wanaitwa kuonya, wanaitwa kukemea na wanaitwa kuitetea kweli, kuitetea kweli. Ndio maana Yuda anasema naliona imenilazimu, yani nimelazimika, nimeshurutishwa ndani kwamba lazima tupambane na walimu wa uongo, kwa sababu mafundisho yao yanaiharibu kweli ya Mungu. Na kama tutaacha mafundisho yao yaiharibu kweli ya Mungu, wokovu utatukanwa, wokovu utadharauliwa, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itahesabiwa sio kitu, na Kristo mwenyewe atatukanwa na kudharauliwa. Yuda akasema hali hiyo imenipa msukumo, imenilazimisha kuhakikisha ya kwamba ninawaandikia kuwaonya ili muishindanie imani. Glory be to God. Kwa sababu hata nyakati zetu za sasa unaweza ukaona kama mtu anakwambia chukua nywele ya huku ya wapi ya wapi, lete madhabahuni. Anakwambia namna hiyo. Maana yake njia ya kweli inatukanwa, njia ya kweli ya wokovu inaharibiwa, kwa sababu Mungu anasema kwenye neno lake, yeye nywele zetu amezihesabu, yani anajua kila unywele anaujua. Kwa hiyo wewe unanitaka mimi ninyofoe nywele nipeleke wapi? Nipeleke kwa Mungu ambaye anazijua nywele zangu zote, anazijua zote. Maana yake anaposema hivyo, maana yake anajua details zangu zote. Sihitaji mimi ninyofoe kiungo changu, sijui kucha, nywele, ndio nimpelekee, ndio aweze kuniponya au ndio aweze kunitetea. Huko ni kuharibu na kutukana njia ya kweli, na kwa sababu hiyo wokovu utaonekana hauna maana. Kama mtu anaweza kunyofoa nywele zake na kucha zake akampelekea mchungaji, huyo mtu ana haja gani ya kumtafuta Yesu? Ana haja gani? Yuda alipoona mambo hayo akasema hapana. Akasema imenilazimu, imenipa msukumo ili niweze kuwaonya muishindanie imani dhidi ya mafundisho ya uongo. Kama mtu anasimama anasema kuvuta sigara sio dhambi, kunywa pombe sio dhambi, na ni mchungaji amevaa kola na yuko kwenye madhabahu, maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake anaiharibu kweli ya Mungu kwa uongo. Watu wanawezaje wakapata wokovu? Watu wanawezaje wakaona umuhimu wa neema ya Mungu, wa neema ya Mungu? Neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna kwenye dunia, iwe ni ulevi wa sigara, ulevi wa bangi, ulevi wa pombe, inatukataza. Kama mtu anaona kama kwenye maji sijui kwenye nini ndio kunamletea uzima, ana haja gani ya kufuata wokovu? Ana haja gani ya kumfuata Yesu Kristo? Hawezi kuona. Yuda anasema mafundisho ya namna hiyo yaliyokuwa yanaharibu kweli ya Mungu ilikuwa ni tishio la wokovu, ni tishio la imani, ikanilazimu. Ndugu zangu, wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo utahifadhiwa tu ikiwa imani ya kweli italindwa. Imani ya kweli italindwa. Tusipolinda imani ya kweli, watu watadharau wokovu. Watu hawatajua thamani ya wokovu. Watu hawatajua umuhimu wa wokovu, ambayo Yuda anasema ni dhamana tuliyokabidhiwa mara moja tu. Kwa hiyo Yuda anaandika na kutoa mwito kwa kanisa kuthamini Kiasi kikubwa cha amana ya imani ambayo Mungu alitukabidhi mara moja tu. Glory be to God. Na ndio maana jana tukawa tunaangalia kwenye ule mstari wa 12 kuendelea pale. Anawataja hawa walimu wa uongo na madhara yao. Anasema ni miamba hatari. Ni miamba hatari. Maana yake hatari iliyojificha ndani ya kanisa. Walimu wa uongo ni hatari iliyojificha ndani ya kanisa. Anasema wanajilisha wenyewe. Maana yake ni hawa walimu wa uongo ni viongozi wanaojitafutia maslahi. Anasema hawa walimu wa uongo ni mawingu yasiyo na maji. Maana yake wana ahadi nyingi zisizo na uzima wa kimungu rohoni. Anasema hawa walimu wa uongo ni miti isiyo na matunda. Maana yake wana muonekano mzuri bila matokeo, bila matokeo. Anasema hawa watu wamekufa mara mbili hawa. Maana yake wamejitenga na uzima wa Mungu na hawana matunda. Anasema hawa walimu wa uongo ni mawimbi makali. Maana yake maisha yao yamejaa vurugu na dhambi zinazojitokeza. Anasema hawa walimu wa uongo ni nyota zipoteazo. Maana yake ni viongozi wanaovutia lakini wamejaa upotoshaji mkubwa. Kwa hiyo ujumbe wa Yuda, anasema Yuda anafundisha kwamba tatizo la walimu wa uongo sio jinsi wanavyoonekana kwa nje, bali ni kile walichonacho ndani. Wanaweza kuonekana kama mawingu, wanaweza kuonekana kama miti, wanaweza kuonekana kama nyota, wanaweza kuonekana kama viongozi wa kiroho, lakini hawana uzima wa Mungu, hawana matunda ya haki. Hawana na uwezo wa kuwaongoza wengine katika kweli hawana. Ndiyo maana tunapaswa, Yuda anasema, kuishindania imani kwa kupima mafundisho na maisha yao kupitia neno la Mungu. Glory be to God. Sasa leo tunaangalia ule mstari wa 20. Yuda ametuambia pale, bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani. Kwa nini Yuda anatuambia habari za manabii wa uongo na walimu wa uongo? Kwa sababu anataka tujijenge katika imani, anataka tuimarike, anataka tusiyumbishwe. Sasa tunawezaje kusimama bila kuyumbishwa? Kama unaandika unaweza ukaandika hivi. Tunawezaje kusimama bila kuyumbishwa? Bila kuyumbishwa. Na ili wazo la Yuda hili, linaungwa mkono na Paulo mtume katika kitabu kile cha Waefeso. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 11 pale mpaka wa 14. Kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 14 ambapo Paulo mtume anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi, angalia, moja, kuwakamilisha watakatifu; mbili, hata kazi ya huduma itendeke; tatu, hata mwili wa Kristo ujengwe; nne, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani; tano, na kumfahamu sana mwana wa Mungu; sita, hata kuwa mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Glory be to God. Mstari wa 14, ili tusiwe tena, huo ndio mstari nautaka, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Njia za udanganyifu. Nisikilize kwa makini. Hili ndilo kusudi la Mungu kwenye wito wa Wachungaji, mitume, manabii, ametuita ili tuweze kuwafanya watu wawe imara, watu waweze kuimarika, watu wajijenge katika imani, kama Yuda anavyosema, mkijijenga katika imani. Kwa hiyo tumeitwa kama wachungaji, mitume, manabii. Anasema kwa ili tuwakamilishe watakatifu, watakatifu wawe kwenye mchakato wa kukamilika, alafu huduma iweze kutendeka kwenye kanisa la Mungu na mwili wa Kristo upate kujengwa, Alafu tutaufikia umoja wa imani kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Tuwafundishe watu ili wasiwe wachanga, wasitupwe huku na huku na kila elimu ya upepo, wasichukuliwe na hila za udanganyifu, hila za watu na ujanja kwa kufuata njia za udanganyifu. Sasa swali la msingi, kuna Wakristo wangapi leo hii ambao ni watoto ndani ya kanisa? Miaka chungu mzima wako kanisani, lakini bado ni watoto, hawakomai katika imani, ambao wanafuata njia za udanganyifu, wanasombwa na hila za walimu wa uongo, wanasombwa na ujanja ujanja wa watu, wanachukuliwa na kila aina ya upepo. Anapozungumza upepo, anamaanisha mafundisho, kila elimu ya upepo, mafundisho hayo ya udanganyifu. Anapozungumzia elimu, anazungumzia mafundisho, kila elimu ya upepo, mafundisho hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona mtoto mchanga, maana yake hana utambuzi wa kweli ya Mungu, ufahamu wake ni mdogo sana. Mtoto mchanga tabia yake nini? Anashawishiwa kirahisi, anashawishiwa kirahisi. Mtoto mchanga hubadilisha msimamo wake mara kwa mara. Leo atakuwa hivi, kesho atakwambia namna hii. Hiyo ni tabia au hali ya mtoto mchanga. Mtoto mchanga hutegemea wengine katika maamuzi, Mtu aliyekomaa, Biblia inasema amejizoeza kupambanua jema na baya. Lakini mtoto mchanga anashindwa kuelewa jema ni lipi, baya ni lipi. Na ndiyo hali inayolikuta kanisa. Wakristo hawakui, Wakristo hawakomai katika imani kwa sababu wachungaji, mitume, manabii hatufanyi wajibu wetu wa kuifundisha kweli ya Mungu. Matokeo yake Wakristo wanabaki kuwa watoto wachanga, na kila elimu ya upepo, kila mafundisho yanayokuja yanawachukua, kwa sababu hawana misimamo. Hawawezi kupambanua kujua jema ni lipi, baya ni lipi. Hawawezi kujua cha kweli ni kipi, cha uongo ni kipi, kwa sababu wao ni watoto wachanga. Watoto wachanga. Mtu aliyekomaa ana uwezo, akimsikiliza mhubiri namna hii akasema hiyo hapana, sio ya Mungu. Akimsikiliza hivi akasema hiyo hapo ni ya Mungu. Huyo ni mtu aliyekomaa anayeweza kupambanua mema na mabaya na akachagua mema akayakataa mabaya. Kanisa leo hii limepoteza uwezo wa watu kupambanua, kujua hii siyo injili ya kweli na hii ni injili ya kweli. Wengi wanapotea kwa injili ya uongo wakizani ni injili ya kweli, kwa njia ya injili ya kweli. Kwa hiyo wajibu wetu ni kuihubiri kweli, ili mtu atakapoletewa uongo ajue kwamba huu ni uongo, kwa sababu anaifahamu kweli. Glory be to God. Anasema tukitupwa huku na huku. Hii ni lugha ya baharini, ni lugha ya baharini. Picha ya mashua ndogo inayopigwa na mawimbi huku na huku. Sasa waumini wasiokomaa hawana msingi imara kwa Kristo, hawana msingi imara wa mafundisho. Kila mafundisho mapya yakija, wanatupwa huku na huko, wanabadili msimamo. Leo yuko kwa Kristo, kesho yuko kwa mganga wa kienyeji.
Leo yuko kwa Kristo, kesho yuko sijui kwa nani, anakwenda kuagua. Wanatupwa kama vile boti kule baharini inavyotupwa na upepo huku na mawimbi huku na huku. Ndivyo Wakristo walivyo. Paulo anasema sisi tumeitwa wachungaji kuwafanya hawa watu wawe imara katika mafundisho. Elimu za upepo zikija ziwakute wamesimama imara katika kweli ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Akiambiwa lete nywele madhabahuni, anaambiwa nilete kwa sababu gani? Atasema nilete kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anazifahamu nywele zangu zote. Ili aniponye hahitaji mimi nimpelekee nywele yangu, kwa sababu yeye anafahamu zote, amezihesabu, anazifahamu zote, anajua details zangu zote. Kwa hiyo hutayumbishwa, hutayumbishwa, hutayumbishwa. Ukiambiwa njoo kanyaga sijui maji ya nini, unasema Yesu ndiyo maji ya uzima, ninaye. Huwezi kuyumbishwa, huwezi kuyumbishwa. Ukiambiwa sigara sio dhambi, pombe sio dhambi, unaambia neema ya Mungu imenifundisha kukataa ubaya wa kila namna. Kwa hiyo maneno yako hayaniumbishi, kwa sababu neema ya Mungu inanitosha, imefunuliwa na yenyewe inanifundisha kukataa sigara, kukataa ulevi, kukataa zinaa. Kwa hiyo hakuna namna utaniyumbisha, hakuna. Huyo ni Mkristo aliyesimama kwenye kweli ya Mungu aliye hai. Wakikwambia kwamba chakula hiki sijui kina upako, kitakupa neema, kitakuponya, unawaambia hivi, kasome kwenye Waebrania 13. Anasema ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, sio kwa vyakula. Kwa nini wewe unataka kuniletea vyakula? Vyakula umeweka nini kwenye hivyo vyakula? Siwezi kuyumba katika imani yangu, siwezi, kwa sababu neno linasema ni vizuri moyo wangu ufanywe imara kwa neema ya Bwana wangu Yesu Kristo. Na neema tunaipata wapi? Hatuipati kwa wachungaji wala watumishi. Neema tunaipata kwenye kiti cha rehema. Waebrania 4:16 anasema na tukikaribie kiti cha neema ya Mungu ili tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mahitaji yetu ni nini? Tunahitaji kushinda zinaa, tunahitaji kushinda uchoyo, tunahitaji kubomoa kiburi, tunahitaji neema ya Mungu. Hatuwezi kubomoa viburi vyetu kwa mavyakula ya wenye upako, haiwezekani. Kwa hiyo Mkristo akijua hayo anasimama imara, hawezi kutupwa huku, hawezi kutupwa huku. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kuchukuliwa na upepo wa elimu. Upepo wa elimu kama nilivyosema ni mafundisho yanayobadilika badilika. Leo yamekuja mafunuo haya, kesho yamekuja mafunuo haya. Kwa sababu ndugu zangu, upepo hubadilika mwelekeo ghafla. Unaweza ukaenda hivi ukashangaa upepo umesharudi unakwenda namna hii. Upepo hauonekani kwa macho, ila unaona athari zake. Upepo hubeba vitu na kuvipeleka kwenye uelekeo unaotaka wenyewe. Na ndivyo hivyo hivyo mafundisho ya uongo, mafundisho ya uongo. Yanakuja hivi, yakae hivi, kesho naambiwa ni ufunuo huu, kesho kutwa ni ufunuo huu. Yani yanabadilika badilika. Lakini Yuda anatuambia tumekabidhiwa imani mara moja tu, mara moja tu, haiyumbiyumbi kwamba leo iko hivi kesho. Ni imani iliyo na ukamilifu, tumekabidhiwa mara moja. Mafundisho ya walimu wa uongo ni kama upepo, yanakwenda hivi, kesho yanaibuka mengine, yanarudi namna hii, kesho kutwa mengine hivyo, na athari zake hazionekani hivi, tunaona kwenye matokeo. Ukiyaona mafundisho yenyewe huwezi ukaona athari zake, lakini utaona matokeo, jinsi ambavyo mafundisho hayo yanavyovuruga ndoa yako, yanavyovuruga amani yako, yanavyovuruga maisha yako. Ndio utajua kwamba ulipewa mafundisho ambayo sio sahihi. Paulo anasema elimu ya upepo, kila elimu ya upepo, kila upepo wa elimu, kila upepo wa elimu, upepo wa elimu, upepo wa mafundisho mbalimbali. Mafundisho yanaonekana kama ni mapya, Yanaonekana kama yana mvuto, yanaonekana kama ni mafunuo, lakini hayana kweli ya Mungu. Paulo anaonya dhidi ya mafundisho ya uongo, mafundisho yanayopotosha Injili, mafundisho yasiyo na msingi wa neno la Mungu. Kanisa linapaswa kupima kila aina ya mafundisho. Alafu anasema pale hao watu wakipeperushwa, anasema kwa hila za watu. Waefeso 4:14, na dadavua tu pale, kwa hila za watu. Hii ni mfano wa mchezo wa kamari, mchezo wa kamari wa kutumia kete za udanganyifu. Naweka funua wewe, umepata hujapata, kamari. Kwa hiyo anasema anapozungumzia hila za watu. Kwa hiyo walimu wa uongo wanakuja na hila kama kamari, mafundisho yao yako kama kamari. Akiweka umepigwa hela. Akiweka akifunua hivi umepigwa hivyo. Kwa hiyo anasema ni mafundisho au elimu zenye hila, zilizobeba hila za watu. Lile neno hila tafsiri yake ni kama mchezo wa kamari, kama mchezo wa kamari. Anakuonyesha hivi, anakuambia weka, utapata hela. Ukifanya hivi kuweka hola, umeliwa. Ndio mafundisho ya uongo. Njoo, ndoa yako sijui imefanya nini. Ukifanya hivi, ukifanya hivi, kesho ndoa imekufa. Alafu unachukua mke wako. Mafundisho ya uongo. Anasema walimu wa uongo hawakosei kwa bahati mbaya. Hapana, hawakosei kwa bahati mbaya. Mara nyingi hutumia mbinu za makusudi kuwahadaa watu. Wanajua namna ya kutumia maneno matamu, ahadi za kuvutia na kugusa hisia za watu kiujanja ujanja, kiujanja ujanja. Alafu anasema pale kwa ujanja. Ametumia neno hili, alafu anasema kwa ujanja. Neno hili linamaanisha mbinu za kisiri na mipango ya kudanganya. Kwa ujanja wa watu. Wanafundisha kwa ujanja. Maanake ni mbinu za siri. Shetani alitumia ujanja huo huo kumkabili nyoka, kumkabili Eva. Alitumia ujanja, maanake mbinu za siri ambazo hutagundua kwa haraka. Mafundisho ya uongo, ndugu zangu, mara nyingi huanza na sehemu ya kweli, kisha huongeza uongo ndani yake. Ndio maana tunahitaji utambuzi wa kiroho. Tunahitaji utambuzi wa kiroho. Alafu anazungumzia jambo la mwisho, anasema tukizifuata njia za udanganyifu. Yote haya ni mstari ule wa 14 wa Efeso. Tukizifuata njia za udanganyifu. Huu ni mfumo wa upotoshaji. Upotoshaji wa watu kutoka kwenye kweli ya Mungu kwenda kwenye mambo ya uongo. Lengo ni kuwatoa Wakristo kwenye imani yao, kuwafanya watu wafuate mafundisho ya wanadamu, kuwafanya watu waiache imani sahihi. Ndugu zangu, ukomavu wa kiroho ni kinga dhidi ya udanganyifu wa mafundisho ya uongo. Kadiri muamini anavyokuwa katika maarifa ya neno la Mungu, uhusiano wake na Kristo, ufahamu wake wa rohoni unavyokuwa, ndivyo anavyokuwa imara na kujenga uwezo wa kutopeperushwa na kila upepo wa elimu, kila upepo wa elimu, kila upepo wa elimu. Sasa ili kusimama bila kuyumbishwa, natakiwa nifanye nini? I'm going deeper. Ili kusimama bila kuyumbishwa, natakiwa nifanye nini? Jambo la kwanza, mtumaini Mungu, au weka tumaini lako kwa Mungu. Yuda 23 mpaka 25. Yuda 24 mpaka na 25. Yuda 24 na 25. Yuda sura ya kwanza mstari wa 24 na 25. Weka tumaini lako kwa Mungu. Anasema hivi 24, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee. Mungu wangu nakupenda, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye, na ukuu, na uweza na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina, amina. Glory be to God. Yuda anajua hizi changamoto zote hizi, Lakini anawataka watu wasimame imara. Watasimamaje? Anawapoint waende kwa Yesu Kristo. Mwisho wa siku hajipointi yeye. Ingekuwa ndio nyakati zetu, angesema njoo nikupe neema ya kwamba usimame imara kwenye hizi changamoto zote, njoo nikupe neema yangu, njoo nikutamkie. Lakini Yuda anajua kwamba yeye ni mtumishi tu, hana uwezo wowote wala hana neema yoyote. Anawapointi watu kwa Mungu kwamba Mungu ndio anayeweza kuwafanya wao wasijikwae. Hayupo mtumishi anayeweza kukufanya wewe usijikwae. Kwa hiyo anawaelekeza kwa Mungu, mtumaini Mungu na sekeseke lote ila mafundisho ya uongo hili. Mungu ndio anayeweza akawafanya msijikwae, msijikwae. Kwa hiyo wekeni tumaini kwake, yeye ndio anaweza kuwafanya msijikwae na atawasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Alafu anampa masifa, anasema utukufu una yeye. Hakuna mchungaji, hakuna mtume, hakuna nabii mwenye utukufu wa kukufanya wewe usijikwae. Hayupo, hayupo. Anasema utukufu una yeye na ukuu, na ukuu, na uwezo, na nguvu, tangu milele na sasa na hata milele. Glory be to God. Una sababu gani ya kutokushikamana na kumtumainia Mungu wa namna hii? Ukapeleka tumaini lako kwa nabii, ukapeleka tumaini lako kwa mchungaji, ukapeleka tumaini lako kwa watumishi. Yuda ameepuka huo mtego wa kuwafanya watu wamtegemee yeye. Maana yake anasema hivi, japo mimi Yuda nimewafundisha haya mafundisho, lakini mimi sina neema ya kuwafanya ninyi msijikwae. Mnataka neema ya kutokujikwaa? Nendeni kwa Mungu, nendeni kwa Mungu aliye Mwokozi wetu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiyo amejaa utukufu, yeye ndiyo amejaa nguvu, yeye ndiyo amejaa uweza. Mimi Yuda na ninyi tunamtumainia yeye. Yuda hakuwaambia watu waende kwake, japo aliwafundisha. Lakini leo sisi tukifundisha fundisha kidogo tu, tukifundisha tunataka watu waje kwetu, utafikiri sisi tuna neema ya kuwafanya wasijikwae. Hayupo, hayupo mtumishi yoyote mwenye neema ya kukufanya wewe usijikwae, hayupo. Yuda anatuelekeza tunataka tusimame imara, tusiyumbishwe. Anasema tumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory be to God. Lakini jambo la pili, ili kusimama bila kuyumbishwa, ili usimame bila kuyumbishwa, unahitaji kufanya nini? Unahitaji mbili, kukumbuka neno la Mungu. Yuda 18, 17, 18. Kukumbuka neno la Mungu. Anasema namna hii, Yuda 17:18, bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu, za upotevu. Yakumbukeni, yakumbukeni maneno mlioambiwa na mitume wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu, msingi wa kusimama imara ni kukumbuka mafundisho, ni kukumbuka mafundisho, kukumbuka mafundisho sahihi ya neno la Mungu, mafundisho sahihi ya neno la Mungu. Msingi imara. Hujakumbuka maneno ya Mungu tuliyoambiwa na mitume wakina Petro, wakina Paulo, utapotea, utapotea, utapotea. Ndio maana mafundisho, ndio maana sisi imani yetu haijengwi na matukio, bali inajengwa kwenye ukweli wa neno la Mungu. Haijengwi na matukio ya kwenye ibada, kwamba sijui ibada ya leo ni ya kufanya nini, ibada ya kesho sijui ni ya kufanya nini, ibada hii sijui ni ya kukanyaga nini. Imani yetu haiimarishwi na matukio ya kwenye ibada. Imani yetu inaimarishwa na msingi wa ukweli wa neno la Mungu. Sisi imani yetu Haijengwi na matukio, bali inajengwa na kuimarishwa na ukweli wa neno la Mungu. Ukweli wa neno la Mungu. Ibada zenye matukio matukio tu haziwezi kutengeneza Wakristo imara. Maana mtu atakuja tu kwa sababu leo kaambiwa anakuja sijui kukanyaga nini, kesho kaambiwa anakuja kuvalishwa vazi jeupe, kesho kutwa kaambiwa anakuja kumuona njiwa sijui wa bluu, kesho kutwa. Kwa hiyo ni matukio matukio hayawezi kukufanya imara katika imani. Imani inajengwa kwa neno la kweli la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu alipokutana na wakina Kleopa, walipokuwa mioyo yao ni mizito, Biblia inasema akaanza kuwafundisha, kuwasomea. Anaambia hamjasoma, akaanza kuwasomea kutoka sijui Zaburi na manabii na Torati na kila kitu, kwa sababu hayo ndiyo yalikuwa yananena habari za Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo anasema namna hii kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 20. Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari ule wa 29 mpaka wa 32. Paulo anasema namna hii: najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi, walimu wa uongo hao. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Basi napenda hiyo. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno lenye neema. Siwaweki kwenye matamko yangu, siwaweki kwa nguvu zangu mimi. Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno lenye neema, na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Glory be to God. Neno lake lenye neema linaloweza kutujenga. Hatujengwi na kitu kingine chochote isipokuwa neno la Mungu lenye neema. Ukikataa neno huwezi kujengwa na kuimarika kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, ili kusimama bila kuyumbishwa, unahitaji kuwa na aina unahitaji kuwa na unahitaji kuangalia aina ya masikio ulionayo. Wewe andika pale aina ya masikio. Ili kuimarika unahitaji aina fulani ya masikio. Sasa nitakupitisha kwenye aina za masikio kadhaa, alafu tutaona aina ile ambayo itatusaidia katika kusimama imara katika imani. Ndugu zangu, aina ya masikio alionayo mtu ndiyo huamua hata jinsi atakavyonufaika na neno la Mungu. Aina ya masikio alionayo mtu ndiyo inaamua jinsi mtu atakavyonufaika. Kwa hiyo jiulize swali la msingi, masikio yangu ni ya aina gani? Masikio yangu ni ya aina gani? Sasa aina ya kwanza ya masikio ni masikio yanayosikia bila kutii. Hiyo aina ya kwanza, masikio yanayosikia bila kutii. Yakobo 1:22 anasema tusiwe wasikiaji tu wa neno la Mungu, bali tuwe watendaji wa neno. Kwa hiyo haya ni masikio yanayosikia lakini hayatendi, hayawezi yakakufanya kuwa imara, kwa sababu Yuda amezungumza we na mahubiri haya ya mchungaji Undole unayasikiliza, lakini masikio yako hayakupeleki kwenye utii. Kwa hiyo huwezi kufaidika, huwezi kufaidika. Hilo sikio tunalikansel. Sikio ambalo linasikia bila utii halikusaidii, tunalikataa. Kwa sababu haya ni aina ya masikio ambayo yanapokea ujumbe lakini hayatendi. Ni masikio yanayopenda kusikia mahubiri mazuri. Ni masikio yanayoguswa wakati wa ibada, nimeguswa kweli, nimeguswa. Ni masikio yanayokubali ukweli wa maneno ya Mungu, Lakini baada ya ibada hakuna mabadiliko, hakuna utii. Sikio la namna hiyo halikusaidii, haliwezi kukufanya uwe imara katika imani, kwa sababu limekosa utii. Sikio la pili. Sikio la pili ni sikio lenye utafiti, masikio ya utafiti. Timotheo wa pili 4:3. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Anasema pale kwamba nyakati za mwisho hizo watu watajitenga na imani kwa sababu watafuata mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Kwa sababu watu watayakataa mafundisho yenye uzima, wakifuata walimu, wakichagulia walimu makundi makundi. Kwa sababu nini? Wana masikio ya utafiti. Sikio la utafiti ni sikio linalowasha. Biblia ya Kiingereza inasema itching ears. Sikio linalowasha maana yake linataka kusikia jambo jipya, jambo jipya kila wakati. Linataka kusikia kitu kinachosisimua, kinachosisimua. Kwa hiyo akiambiwa uongo uongo huko na huko, anatafuta leo kanisa hili, kesho kanisa lile. Ni masikio ya utafiti. Hataki kweli ya Mungu, anataka vitu vya kumsisimua sisimua, vitu vya kumchekesha chekesha, vitu anavyoviona kama vipya vipya. Kwa hiyo leo utamkuta kanisa hili, kesho kanisa lile kule, kwa sababu huyu mtu ana masikio ya utafiti, yanamuwasha namna hiyo. Hutafuta wahubiri wanaombembeleza tamaa zake. Anazurura kila kanisa kwa sababu anataka wahubiri wanaombembeleza bembeleza kwenye tamaa alizonazo. Sikio hili halipendi kuonywa, sikio la utafiti. Anapenda kutiwa moyo hata kwa mahubiri ya uongo, hata kwa mahubiri ya uongo. Anaona kabisa haya mahubiri ni ya uongo, lakini maadamu anatiwa moyo kwenye dhambi zake, hilo sikio ndio linataka namna hiyo, linataka namna hiyo. Hajali mambo mengine. Mahubiri ni ya uongo, yanampapasa papasa tu, yanafunika funika dhambi zake. Sikio lenye utafiti ndio linataka mambo yake. Ni sikio lisilopenda toba. Ni sikio ambalo halimtafuti Mungu, ila linatafuta mambo mapya, mambo mapya. Hata kama ni ya uongo, lakini ni mapya kwake. Sikio la utafiti linatafuta mambo ya kufurahisha na si mambo ya kubadilisha. Mambo ya kubadilisha maisha yake hataki, lakini anataka mambo ya kufurahisha tu. Kesho utapata gari, kesho kutwa Mungu atakupa nyumba, bila kuuliza hiyo nyumba inakujaje. Sifanyi kazi, mimi ni mvivu, nitapataje? Lakini anataka mambo ya kufurahisha, lakini si mambo ya kubadilisha tabia yake. Ndio maana kama nilivyosema kwenye Luka 24:27, Yesu alipokutana na kina Kleopa, Biblia inasema akawaambia, kwani hamjasoma ilivyoandikwa? Akaanza kuwaeleza mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe kutoka Torati, Zaburi, mitume na manabii. Akaanza kuwaeleza yaliyoandikwa kumhusu yeye. Wahubiri tunawapa mambo yanayomhusu nani? Yanayomhusu nani? Kama Yesu mwenyewe aliwapeleka kwenye Torati, aliwapeleka kwenye Zaburi, aliwapeleka kwenye mitume na manabii, akiwaeleza mambo yanayomhusu yeye ambayo wakina Musa waliandika. Sisi leo mafunuo yetu tunawaeleza watu mambo yanayomhusu nani kama sio Yesu Kristo? Tunahitaji kueleza watu mambo yanayomhusu Yesu, na hayo mambo yameandikwa kwenye neno lake. Neno limeandika mambo yanayomhusu Yesu Kristo. Ndio maana walimu wa uongo huwa wanadharau, wanakejeli neno la Mungu, wanajenga imani ya watu kwenye mafunuo ya kwao, wanajenga imani za watu kwenye mawazo yao. Kama angekuwa mtu wa kujenga imani za watu kwenye mafunuo, angekuwa Yesu, kwa sababu yeye anamjua Baba kwa mafunuo. Yeye anamjua Baba kwa mafunuo ya ndani, lakini anasema aliwapeleka kulikoandikwa kwenye Zaburi, kwenye Torati, kwenye mitume na manabii. Anasema imeandikwa mambo yanayonihusu mimi. Kwa nini leo tunadharau neno la Mungu?
Nataka tuwaaminishe watu mafunuo yetu. Kama Yesu aliona kuna umuhimu wa kuwapeleka watu kwenye kitabu, kwa nini sisi hatuoni umuhimu wa kuwapeleka watu kwenye neno la Mungu? Tunawaimarisha watu kwa mafunuo yetu. Umelala, umeamka, unasema Bwana amenifunulia kisima sijui cha nini, Bwana akanifunulia chakula sijui kwa nini. Kwa nini tusiwalete watu kwenye neno, neno ambalo limemnena Kristo? Hatuhitaji kitu kingine zaidi ya Kristo, ndugu zangu. Tunayemhitaji ni Kristo, kwa sababu kama chakula, Kristo ni mkate wa uzima. Kama ni maji, yeye ni maji yaliyo hai. Hatuhitaji kitu kingine zaidi ya Kristo. Kwa hiyo lazima tuwapeleke watu kwenye neno, kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni masikio ya utafiti, hayafai, hayatakusaidia kuimarisha imani yako. Sikio la tatu ni masikio mazito, sikio zito, sikio zito, sikio zito na sikio zito. Na hiyo unaweza ukaisoma kwenye Mathayo 13 mstari wa 15. Mathayo 13, Mathayo 13 mstari ule wa 15, wa 15 anasema maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumbwa. Yaani ndugu zangu, mara nyingi mtu akiwa na matatizo ya masikio na macho pia anakuwa na matatizo ya macho. Yaani vinaenda pamoja, umeona? Lakini hapa anaonyesha shida hizi zimeshikamana, moyo, masikio na macho. Yaani moyo ukiharibika unaharibu sikio na unaharibu na jicho. Ndio maana anasema maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumbwa. Nikuonyeshe labda, fungua kwenye Zakaria. Zakaria sura ile ya 7, sura ya 7 mstari wa 11, wa 11 mpaka ule wa 12, anasema hivi: lakini hao walikataa kusikiliza, wakageuza bega lao, wakaziba masikio yao ili wasisikie. Naam, walifanya mioyo yao kuwa kama jiwe gumu, wasije wakasikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyoyapeleka kwa roho yake kwa mkono wa manabii wa kwanza. Kwa sababu hiyo ghadhabu kuu itatoka kwa Bwana wa majeshi. Mioyo migumu imeharibu mpaka masikio, imeharibu mpaka masikio. Lakini ukiangalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 28, Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 27. Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 27 anasema hivi: kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, mioyo imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao yamewafumba, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa moyo wao. Moyo ndio umebeba ufahamu. Unapopoteza ufahamu, sikio linapoteza usikivu na macho yanapoteza kuona. Kwa hiyo ni masikio mazito, hayakusaidii katika kukuimarisha kwenye imani, hayakusaidii. Lakini sikio hili kwa sababu ni zito, mchungaji Undole atahubiri hapa, lakini kweli ya Mungu haipenyi, haipenyi. Lakini sikio la nne ni masikio yasiyotahiriwa, yasiyotahiriwa, hayajafanyiwa tohara. Yeremia sura ile ya 6 mstari wa 10. Kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 6 mstari wa 10 anasema hivi, anasema niseme na nani na kushuhudia wapate kusikia? Tazama, sikio lao halikutahiriwa wala hawawezi kusikiliza. Tazama, neno la Bwana limekuwa matukano kwao, hawalifurahii. Yaani sikio lisilotahiriwa, neno la Bwana linakuwa kwako kama matukano, huna furaha nalo, huna furaha nalo. Atamaliza saa ngapi huyu tuondoke? Huna furaha.
Na neno la Bwana. Kwa sababu nini? Sikio halijatahiriwa, halitakusaidia. Unaweza kusikia sauti za watu ukafurahia, unaweza kusikia habari za dunia ukafurahia, unaweza kusikia mambo ya mitandaoni ukafurahia, lakini sikio hili linashindwa kufurahia mambo ya Mungu aliye hai. Lakini sikio la tano ni sikio la mwanafunzi. Nilikwambia jana sikio la mwanafunzi kwenye Isaya, kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 50 mstari wa 4 mpaka wa 5. Haya maandiko nayapenda sana. Anasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Haya ndiyo masikio ambayo Mungu anayatafuta. Sikio la mwanafunzi, sikio la mwanafunzi. Sikio hili linapenda kweli ya Mungu na sio masifa masifa. Ili sikio hili linapenda kurekebishwa, linapenda kurekebishwa. Ni sikio linalopenda kuambiwa ukweli. Ni sikio linalopenda kujifunza. Ni sikio linalotii kile ambacho limesikia. Masikio ya mwanafunzi humpeleka mtu katika ukuaji wa kiroho. Bwana Mungu amenipa sikio la hao wasikiao. Glory be to God. Anasema huniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Kumsikiliza Mungu ni kila siku, maana yake. Huwezi kusema ulimsikiliza jana, leo imetosha. Hapana. Yaani anasema huniamsha asubuhi baada ya asubuhi na kulifanya sikio langu limsikilize, ili niweze kuwategemeza waliochoka, waliokata tamaa. Hujamsikiliza Bwana, huwezi kuwa na ujumbe kwa watu waliochoka. Ili uwe na ujumbe kwa watu waliokata tamaa, ni lazima sikio lako lijifunze kumsikiliza Bwana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sikio la sita ni sikio la kondoo wa Yesu Kristo. Ni masikio ya kondoo wa Yesu Kristo. Anasemaje kwenye Yohana 10:27? Kitabu kile cha Yohana 10 mstari ule wa 27. Anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Sikio la kondoo wa Yesu Kristo linasikia alafu linamfuata Yesu Kristo. Kusikia bila kumfuata Yesu Kristo sio sifa ya kondoo wa Yesu Kristo. Sifa ya kondoo wa Yesu Kristo ni kusikia alafu na kumfuata Kristo. Kama unasikia alafu humfuati, wewe huna sifa ya kuwa kondoo wa Kristo. Anasema kondoo wangu mimi nawajua, wananisikia sauti yangu alafu wananifuata. Kuna sauti ya Mungu anayokusikizisha kwa habari ya ndoa yako, sauti ya Mungu anayokusikizisha kwa habari ya wewe kumcha na kumtumikia. Kama unaisikia alafu huifuati, wewe sio kondoo wa Mungu, umepoteza sifa ya kuwa kondoo wa Yesu Kristo. Lakini ukiisikiliza hiyo sauti na kufuata na kufanya anayoyataka kwenye ndoa yako, anasema wewe ni kondoo wake, kwa sababu unaisikia sauti yake alafu unamfuata. Glory be to God. Glory be to God. Anasema kondoo hawa wanaitambua sauti ya mchungaji wao Yesu Kristo. Kondoo hawa hawafuati sauti ya mgeni, hawafuati. Hawawezi kufuata sauti ya manabii wa uongo kwa sababu ni sauti ya mgeni. Sauti ya nabii wa uongo anayokuambia kuvuta sigara sio dhambi, kunywa pombe sio dhambi. Hiyo ni sauti ya mgeni. Kondoo wa Yesu Kristo hawezi kuifuata sauti ya namna hiyo, hawezi, kwa sababu anaijua sauti ya Bwana wake. Glory be to God. Sikio hili la kondoo hawa hawadanganyiki kirahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu masikio yao yanakinga, yanakinga, yanakinga. Wanakataa kusema haya sio mafundisho ya kweli ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika nyakati za manabii wa uongo na mafundisho mengi, Usalama wa muamini uko katika kutambua sauti ya Kristo peke yake. Kama huwezi kuitambua sauti ya Yesu Kristo, wewe hautabaki salama, kwa sababu mgeni atakuletea sauti yake na utaifuata ukifikiri ni Yesu Kristo. Nabii wa uongo atakufundisha, utadhani kwamba ni Kristo, utamfuata, kumbe umefuata sauti ya mgeni, umefuata sauti ya mgeni. Jambo la mwisho, Yuda anatupa wajibu. Yuda anatupa wajibu. Anatupa wajibu wa kushughulika na watu walioathirika na mafundisho ya uongo. Ameshatuambia namna ya kuishindania imani, katufahamisha. Sasa anatuambia, anatupa wajibu wa namna ya kushughulika, ya kuwasaidia wenzetu ambao wameathirika, wenzetu ambao wameathirika na mafundisho ya uongo, mafundisho ya uongo. Yuda mstari ule wa 22 kuendelea pale chini. Yuda 22 anasema, wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Yuda anatutaka kushughulikia wenzetu walioathirika na mafundisho ya uongo. Na unajua mtu aliyoathirika na mafundisho ya uongo ni mbishi kweli, yani ni mbishi kweli. Yani yeye ndo anakuona wewe umepotea. Yeye ndo anakuona wewe umepotea. Ni mbishi sana. Kwanza anaanza kusema kwamba kwa sababu anasema sio wote tutakaowasaidia, ndio maana anasema wengine, manake sio wote. Kwa hiyo anasema kuna walio na shaka, kuna walio na shaka, manake hawana uhakika, wanavutwa vutwa tu, leo wako kwa Yesu, kesho wako hivi, wana mashaka mashaka, hawajaimarika. Hawa hawajaasi kwa makusudi, hawajaasi kwa makusudi, ila imani zao tu zimeteteleka, zimetikisika hapa na pale kutokana na mafundisho ya uongo. Anasema ili tuwasaidie, anasema tuwaonee huruma, tuwaonee huruma, tuwafundishe mafundisho ya kweli kwa uvumilivu na kwa upendo, kama vile Yesu alivyomfundisha Tomaso wakati anaonyesha mashaka. Alimvumilia, alimfundisha kwa upendo, alimuonea huruma. Anasema hawa wengine wenye mashaka wahurumieni, hawa wahurumieni, wafundisheni kweli ya Mungu. Wameshaathiriwa na mafundisho ya uongo, hawana wanachokijua kwa habari ya neema ya Mungu ya wokovu. Wanachokijua wao ni vitu vya kukanyaga, ni vitu vya kula, hawajui vitu vingine, hawajui. Wahurumieni watu wa namna hiyo, wahurumieni, wafundisheni kweli ya Mungu. Lakini pili anasema wengine, sio wote, anasema wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto. Yuda anatumia mfano wa picha ya mtu anayevutwa kutoka kwenye nyumba inayowaka moto. Nyumba inayowaka moto. Anasema wanyakueni, watoeni. Manake mtu aliyoathirika na mafundisho ya uongo ni kama mtu ambaye yuko kwenye nyumba inayoteketea. Yeye hawezi kujitoa, hawezi kujiokoa, ameshaathirika. Kwa hiyo anasema wanyakueni wengine kama mnawatoa kwenye moto vile. Moto vile. Mafundisho ya uongo yanawateketeza, yanawaangamiza. Mkiwaacha wanyakueni kwa nguvu. Wanataka wanyakueni, hawataki wanyakueni, kwa sababu mafundisho ya uongo ni kama moto unaowateketeza. Watapotea, wanakwenda mbali na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wao hawajui nini cha kuwasaidia. Wewe unayeijua kweli ya Mungu, waokoe hawa wengine, kama vile unawatoa kwenye moto namna hii. Glory to God. Kwa sababu anapozungumzia moto anamaanisha wakati mwingine hukumu ya Mungu, anamaanisha hatari ya kupotea kiroho, anamaanisha matokeo ya kuendelea kwao katika mafundisho ya uongo. Ni hatari, watakwenda kwenye hukumu ya Mungu tu. Hawa watu wako katika hali mbaya zaidi, wamekaribia kuanguka kabisa katika upotevu wa kiroho. Anasema chukua hatua za haraka, toa onyo la wazi. Toa onyo la wazi. Tumia neno la Mungu kwa uthabiti. Usikae kimya, usikae kimya wakati mtu yuko hatarini. Lakini ule mstari wa 23b anasema wengine warehemuni kwa hofu. Warehemuni kwa hofu. Yaani wasaidieni kwa uangalifu ili wasije wakawavuta na ninyi mkaingia kwenye mafundisho yao ya uongo. Umeenda kumsaidia mtu alafu yule mtu ndio anakusaidia wewe sasa. Kwa hiyo unajikuta kwamba na wewe unaangamia. Anasema wengine wasaidieni kwa hofu, yani mkijilinda ninyi wenyewe. Mkijilinda ninyi wenyewe. Lakini anasema mkichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili. Maana yake nini? Maana yake mpende mwenye dhambi lakini usipende dhambi yake. Muokoe mwenye dhambi lakini dhambi yake isikuathiri. Muhurumie mwenye mashaka lakini usipende dhambi yake. Huruma kwa mtu isiwe ruksa ya kuvumilia au kuhalalisha uovu. Sasa basi, ninapomalizia siku ya leo, narudi pale kwenye Isaya 50 mstari wa 4. Anasema Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka na mafundisho ya uongo. Yeye huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, uniamshe sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Ndugu zangu, Mungu huanza na sikio kabla ya ulimi. Anaanza na sikio kabla ya ulimi, ili uwe na cha kusema kwa chenye uponyaji kwa mtu aliyeathirika na mafundisho ya uongo, ili uwe na cha kusema katika maisha ya watu walionyong'onyea na kuharibiwa na mafundisho ya uongo. Lazima ujifunze kusikia kutoka kwa Mungu. Lazima ujifunze kusikia kutoka kwa Mungu. Kabla hujanena kwa ajili ya Mungu, ni lazima usikie kutoka kwa Mungu. Lazima. Wengi tunataka kuzungumza, wengi tunataka kufundisha, wengi tunataka kuhubiri, lakini Mungu anataka kuanza kwanza na sikio la mwanafunzi, sikio la mwanafunzi, sikio la mwanafunzi. Usianze kutamani kusema kabla hujasikia. Mwambie Mungu, nipe sikio la mwanafunzi, sikio la hao wafundishwao. Nataka kusikia kwanza sheria yako ya uzima, ili niwaambie wasichana wenzangu. Siwezi kuwaambia watumishi wenzangu kama sijasikia. Siwezi kuwaambia wakina mama wenzangu kama sijasikia. Siwezi kuwaambia watoto wangu kama sijasikia. Oh Bwana, nipe sikio la hao wafundishwao, lizibue sikio langu, niamshe asubuhi baada ya asubuhi, nisikizishe sheria yako. Baada ya kunisikizisha, oh, upe nguvu ulimi wangu, nikanene neno la uzima la kuwaimarisha watoto wa kike, neno la uzima la kuwaimarisha waliokata tamaa, neno la uzima la kuwaimarisha walioathirika na mafundisho ya uongo. Ndio maana Bwana akikupa neno lake na ukienda kutamka neno lake linaachilia uweza wa Mungu aliye hai. Ndio maana nakwambia namna hii, Mungu hashinikizwi na matamko yetu wachungaji. Mungu anashinikizwa na matamko ya neno lake. Ndio maana anasema mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kila neno litokalo kinywani mwangu. Maana yake nini? Kila tamko linalotoka kwenye neno la Mungu. Oh, jioni ya leo hatuhitaji matamko ya watu wengine, tunahitaji tamko linalotoka kwenye neno la Mungu aliye hai. Ukipata tamko la neno la Mungu aliye hai, una uhakika na uponyaji wa roho yako. Tamko linalotoka kwenye neno la Mungu aliye hai linakupa uhakika wa kuponya ndoa yako. Tamko linalotoka kwenye neno la Mungu aliye hai lina uhakika wa kubadilisha maisha yako. Anasema mtu Mtu hataishi kwa mkate tu. Matamko ya mchungaji wako ni mkate tu. Matamko ya manabii ni mkate tu. Matamko ya viongozi wa kiroho ni mkate tu. Lakini anasema mtu ataishi kwa neno lake. Tunahitaji tamko linalotoka kwenye neno la Mungu aliye hai. Glory be to God. Tunataka tamko lenye uhai linalotoka kwenye neno la Mungu aliye hai. Mahali palipo na chuki, tamko la neno la Mungu linapeleka upendo. Mahali palipo na ugonjwa, tamko la Mungu, neno la Mungu linapeleka uzima. Ndio maana anasema hulituma neno lake. Maana yake nini? Hulituma tamko linalotoka kwenye neno lake ili kuondoa maradhi. Hulituma tamko linalotoka kwenye neno lake ili kuleta wokovu kwa mtu. Hulituma tamko linalotoka kwenye neno lake ili kuokoa mtu mmoja. Hulituma tamko linalotoka kwenye neno lake ili kuondoa kiu ya dhambi. Yuko wapi mtu jioni ya leo anayosema, Bwana, nimetamkiwa sana na wachungaji, lakini maisha yangu hayajabadilika. Leo ninahitaji tamko la neno lako, kwa sababu mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila tamko linalotoka kwenye neno lako, kwa kila tamko linalotoka kwenye kinywa chako. O Bwana, watoto wangu, hatuna tunachohitaji zaidi ya tamko la neno la Mungu aliye hai. Petro alipokea tamko la Yesu Kristo, akaambiwa tweka kilindini. Unajua Petro alipolishika lile tamko akafanya maagizo ya Bwana, utukufu wa Mungu ulidhihirika. Yuko wapi mtu mwenye kiu ya kupokea tamko kutoka kwenye neno la Mungu aliye hai? Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Jesus. Simama kwa miguu yako mahali ulipo. Sam, tupeleke kwenye maombi kidogo. Jioni ya leo tunapofunga na mwisho kabisa utamwita yule dada pale mwenye mtoto na kumfanyia maombi mahali hapa, alafu tutakuwa tumemaliza na Mungu atawabariki sana.
Amen. Yes, hebu ningetegemea umeshaanza tu kuomba, na ninatamani uende mbele za Bwana. Tumesisitizwa hapa juu ya sikio la wanafunzi, juu ya sikio la wanafunzi, na ninatamani uende mbele za Bwana, mwambie Yesu Kristo, nimekusikia kwa kweli. Kwa siku tano hizi umesema na mimi, kwa siku hizi tano umesema na mimi. Ninahitaji sikio la wanafunzi kukusikia sauti yako itakayoimarisha imani yangu. Nipe sikio la wanafunzi litakaloimarisha, litakaloniwezesha kusikia sauti yako, ili Bwana imani yangu iwe thabiti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba asante, katika jina la Yesu asante kwa siku hizi zote tano, e Bwana, umeliachilia neno lako kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo, nasi tumepokea. Tunakushukuru e Bwana, tunapomaliza Bwana siku hii ya tano, Baba, katikati ya mafundisho ambayo umeachilia jioni leo, Bwana umesisitiza juu ya aina ya masikio ambayo Bwana tunapaswa kuwa nao watu wako, mfalme wa amani, e Bwana mabwana, ili kuimarisha imani zao. Tunahitaji kuwa na sikio ambalo Bwana ni sikio la wanafunzi, sikio la kondoo ambalo linamsikia mchungaji mmoja pekee, Yesu Kristo. E Bwana Baba, watoto wako Bwana, masikio ya ndani yakazibuliwe, masikio yetu ya ndani yakazibuliwe Baba, tukusikie wewe tu Baba, tukusikie wewe tu. Dunia ina kelele nyingi e Bwana mabwana, watu wana kelele nyingi e Bwana mabwana, tupe Bwana kukusikia wewe ambaye Bwana ni chanzo cha maarifa yetu. Tupe Bwana kukusikia wewe ambaye ni chanzo cha hekima yetu. Tupe Bwana kukusikia wewe ambaye ni chanzo cha ukombozi wetu. Tupe Bwana kukusikia wewe ambaye ni chanzo cha utakaso wetu. Tupe Bwana kukusikia wewe ambaye Bwana ni chanzo cha imani yetu na ni mwanzilishi wa imani na mkamilishi wa imani yetu Bwana, katika jina la Yesu. Ni chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa damu ya Yesu ninakusihi kwa ajili ya watoto wako Bwana, kwa siku hizi tano ambao umetupa neema ya kukaa hemani mwako kujifunza, e Bwana, mpe kila mmoja sikio la kusikia sauti yako Bwana. Baba, ondoa masikio ya utafiti katika jina la Yesu. Ondoa Masikio mazito katikati yetu katika jina la Yesu. Ondoa masikio yasiyotahiriwa, e Bwana. Kama kuna mtu mmoja Bwana sikio lake mahali hapa Bwana hajatahiriwa, tahiri hayo masikio ambayo bado hajapokea tohara ya kiroho, tahiri hayo masikio ambayo bado hajapokea tohara ya kiroho katika jina la Yesu. Sikio la huyo binti ya Bwana, sikio la huyo kijana e Bwana, sikio la huyo mama e Bwana, sikio la huyo baba e Bwana, tahiri hilo sikio ambalo Bwana bado halijapokea tohara katika jina la Yesu. Jioni ya leo hilo sikio likapokea tohara kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya masikio ambayo bado ni mazito katika jina la Yesu, katika jina la Yesu yakazibuliwe. Zibua sikio la huyo binti, zibua sikio la huyo mama, zibua sikio la huyo baba, huyo kijana Bwana, hayo masikio yakazibuliwe kwa jina la Yesu, yakazibuliwe kwa jina la Yesu. Baba, zibua masikio ya watu wa mji huu. Baba, zibua masikio ya watu wa kule kwenye mtandao katika jina la Yesu Kristo. Masikio yao yakazibuliwe. Ndani yao kuna uchafu wa kila namna, e Bwana mabwana, ndani yao kuna uchafu wa kila namna ambao hausaidii imani yao kukua. Baba, zibua hayo masikio kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hayo masikio mazito achilia wepesi ya Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, achilia wepesi kwenye hayo masikio ya ndani ya mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kelele ya watoto wako ambazo wamekuwa wakizisikia Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo utawapa sikio moja ambalo Bwana litakusikiliza wewe tu na wala si kelele za dunia, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, na wala si kelele za manabii wa uongo wala mitume wa uongo, manabii wa uongo, walimu wa uongo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, masikio yetu tunayatega tu kusikiliza neno lako, masikio yetu tunayatega tu Bwana kusikiliza neno la uzima litakaloimarisha imani zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo. Sikio la wanafunzi kwa kila mmoja Bwana, kwa siku 5 alizohudhuria mahali hapa, sikio la wanafunzi kwa kila mmoja Bwana aliyesikia sauti yako Bwana, kwa maana umesema kondoo zangu huisikia sauti yangu. Baba, sisi tu kondoo wa malisho yako, tukaisikia sauti yako ya uzima kwenye maisha yetu, ikaimarisha imani zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu sogea tu kwenye kiti chako, simama juu, simama tu, alafu inua mikono yako juu, usikae, simama tu. Mungu ni mwaminifu sana na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambaye umeweza kuungana na sisi kwa siku hizi 5. Ninaamini package ambayo umeipata ungeweza kuitafuta kwa mwaka mzima na ukaikosa, lakini ndani ya siku hizi 5 umepata package kubwa sana ambayo hiyo inatosha kukusaidia kiroho maisha yako umbali mrefu sana kwa miezi 6 hii tunaiendea. Ni neno la uzima ambalo litakusaidia kwenda umbali mrefu sana. Kama ulikuwa makini sana kusikiliza kile ambacho mtumishi wa Mungu amempa kunena na kundi lake, ni maneno mazito sana. Mungu amempa neema ya kufunua kitabu hiki cha Yuda kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Unaona ametupa kila kitu ambacho kimewekwa kwenye kitabu hiki. Nenda kakisome tena. Mtumishi wa Mungu ametujulisha, ametupa juu ya wajibu ambao sisi tumepewa kama watu ambao imani zetu pia zimeimarishwa na Kristo Yesu. Kuna wajibu umepewa, kuna wajibu ambao umepewa kwa ajili ya ndugu zako. Oh, kwa makini pia ukiwahurumia, tumeambiwa tunapaswa kuwahurumia. Kwa maana hiyo huruma yetu ni kwa ajili ya kuwaombea Bwana awatoe kule, lakini wakati mwingine tuwavute na kuwatoa kama kinga kutoka kwenye moto, ili wakati mwingine tunawavuta kwa nguvu kuwatoa huko, lakini tukijichunga na sisi tukiwa uangalifu na sisi tusivutwe huko. Mtumishi wa Mungu ametueleza haya. Kwa hiyo una wajibu unapotoka hapa, si tu umesikia kwa ajili yako, lakini hili neno likawe chachu kwa ajili ya watoto wako, likawe chachu kwa ajili ya familia na wengi ambao wapo katika hali hiyo ya kuyumbishwa kwa imani zao. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu wa Mungu unapotoka ukabebe huo wajibu. Hebu inua mikono yako juu, sema tu na mimi Bwana maneno haya, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakushukuru sana, tunakushukuru sana Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Siku hizi tano zimekuwa ni siku za baraka. Siku hizi tano zimekuwa ni siku za kipekee kabisa. Siku hizi tano zimekuwa ni siku za baraka. Bwana, umetufundisha, umetuelekeza, umetufahamisha, umetuimarisha. Baba, Baba, tunakushukuru, tunakushukuru. Umetuachia wajibu baada ya kufundisha neno lako ya kwamba Bwana, wako wengi ambao wao imani zao zimeyumbishwa, wao imani zao ziko katika hali ya kutetereka, lakini Bwana umetupa wajibu tunapotoka mahali hapa tuwahurumie, tuwaokoe, tuwavute na kuwatoa huko, ili Bwana waimarishe. Tunajua miongoni mwao ni ndugu zetu, ni rafiki zetu. Tunakusihi Baba, tupe neema ya kutekeleza wajibu huu, tupe neema wa kuifanya wajibu huu kama ulivyotufundisha, kama ulivyotuimarisha sisi Bwana, na sisi Bwana tufanyike chombo kwa ajili ya wengine kuimarishwa imani zao kwenye kanisa, kwenye jamii zetu, kwenye familia zetu. Kwa jina la Yesu tunakiri ya kwamba Bwana tutatii sauti yako, tunakiri ya kwamba Bwana tutafanya hivyo, tunakiri ya kwamba Roho wako atatuwezesha kule mashuleni, kule kazini, kule nyumbani, popote tutakapokuwa Bwana tutaimarisha imani za wengine, tutaimarisha imani za wengine, tutaimarisha imani za wengine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyamaza kimya. Mungu mzuri, watoto wako hatuna cha kusema isipokuwa asante. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Pokea shukrani zetu. Wewe umetupenda na kwa siku tano hizi hukuacha kutulisha, umelisha roho zetu chakula cha uzima. Tupe kwenda umbali mrefu kwa chakula hiki Bwana ambacho umetulisha, kitufae maisha yetu yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameungana na sisi kwa njia ya